Wakati wa mkutano wa habari wa pamoja, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky na Waziri Mkuu wa Polandi wamepeana mkono huku kukiwa na shambulio la Urusi dhidi ya Ukraine. Zelensky amesema siku ya Jumanne kwamba katika mkutano huo kuna uwezekano wa kutumwa kwa wanajeshi wa kigeni wa kulinda amani nchini Ukraine unaweza kuibuliwa katika mkutano wa viongozi wa Ulaya mjini Brussels siku ya Jumatano. Hata hivyo, mkutano wa kujadili msaada juu ya Ukraine utakuwa chini ya viongozi wa nchi mbalimbali ikiwemo Ujerumani, Japani, Ufaransa, Polandi na NATO. Kwa upande mwingine, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron mnamo mwezi Februari ameweza kutoa mapendekezo juu ya suala hilo kufuatiliwa, lakini hakuna mwafaka uliofikiwa kati ya viongozi wa Ulaya. Pia Zelensky amesema kuimarishwa kwa haraka kwa nchi yake ni jambo kuu la kujadiliwa, ambapo ametaja uwezo wa ulinzi wa masafa marefu, uwezeshaji shirikishi katika utengenezaji wa silaha za Ukraine na dhamana ya usalama kati ya mada zingine. Kwa upande wa rais mteule wa Marekani Donald Trump, ambaye anarejelea White House Januari, ametoa wito mara kwa mara kwa kusitishwa kwa mapigano na kusema kuwa Zelensky anapaswa kuwa tayari kufanya makubaliano ya kumaliza vita na Urusi. Mkutano huo unaelekea katika hatua muhimu huku Ukraine imewataka washiriki wake kuimarisha katika suala la vita pamoja na diplomasia kabla ya mazungumzo yoyote yanayowezekana na Urusi. Ikumbukwe kwamba Tusk amekariri kwamba Poland haifikirii kutuma wanajeshi, lakini amesema nchi yake kwa kuwa ni moja ya wafuasi wakubwa wa Ukraine, ambapo watafanya kila linalowezekana kufanya uwanachama wa Kiev pamoja na NATO kuwa wa kweli. Langu jina ni Veronica Mdiatu.